Kuangusha ngome. Ngome, last time nilisema habari ya ngome, sitarudia sana. Ngome nilisema kwa kawaida ngome inajengwa karibu na adui. Sawa? Ngome adui huwa anaijenga karibu na adui yake. Bwana Yesu atusaidie. Ngome huwa kawaida inakuwa mbali na kikosi, ile inakuwa karibu na adui. Kwa adui anapojenga ngome, haijengi ngome karibu na kikosi chake, anaihamisha, inakwenda inajengwa karibu na adui. Okay. Kwenye ngome kuna nini? Kwenye ngome, nitafafanua tu, mwambie mwenzako utaelewa, twende taratibu. Ngome inakuwa mbali na kikosi cha adui. Sawa? Sasa kwenye ngome kwa kawaida wanaokaa ngomeni wanaitwa majemedari. Kwa majemedari huwa kwa kawaida wao wanakaa ngomeni, na kazi ya jemedari aliyoko kwenye ngome ni kupanga mikakati ya namna ya kupigana. Mnanielewa? Nikizungumza hivi wengi mnashindwa kuelewa haraka, sababu ni somo ambalo liko level nyingine, ila lazima nikupandishe level fulani ili uweze kushindana na adui. Ngome, kule ndani ya ngome kuna kaa. Wanaokaa ngomeni ni majemedari. Na hawa majemedari kule ngomeni wanafanya nini? Kazi yao wanapangilia namna ya vita vitakavyokwenda. Wanaweka mikakati na mbinu za kupambana na adui. Bado najua mko mbali kidogo. Ngomeni kule, kila ngome ina walinzi. Huwa kuna walinzi wanaoilinda ngome. Bado najua mko mbali kidogo, nitawarudisha kwenye somo sasa hivi tu mtanielewa. Huwa ngome ina mlinzi. Na unapotaka kuishambulia ngome, lazima kwanza umshughulikie mlinzi, ndipo uweze kuingia ngomeni. Mwambie mwenzako, pastor anajua hujamuelewa sana. Narudia hiyo. Kabla ya kuishambulia ngome, huwa tunamshughulikia mlinzi. Tunamshughulikia mlinzi anayelinda ile ngome. Hamjambo. Sasa nikurudishe angalau kiroho kidogo. Nitajuaje napigwa na adui kutoka ngomeni? Nitajuaje maisha yangu yamezingirwa na ngome ya adui? Mnanisikiliza? Hebu punga namna hii. Sema pastor tunakusikiliza. Mnanisikiliza? Aha. Nitajuaje kwenye vita hii ya kiroho nimezungukwa na adui? Na mashambulizi haya yanatoka kwenye ngome. Kuna vitu vya kufahamu. Number 1. Kuna mnaita changamoto, labda mnaitaga changamoto kiduniani huko tunajua, tuseme ni tatizo. Kuna mambo yanayojitokeza kwako ambayo tunasema yako ya kila wakati. Kuna mambo yanajitokeza kwenye maisha ya mtu kama mzunguko. Kwa mfano, kuna hali Au tabia zinazojitokeza ambazo unashangaa kila ikifikia wakati fulani kuna jambo linakutokea, jua umezingirwa. Kila ukipata pesa kuna tatizo linajitokeza, jua umezingirwa. Okay. Tajuaje kwamba mashambulizi haya adui amenizingira? Angalia mambo yanayojitokeza kwenye maisha yako yasiyo ya kawaida. Kama ni umezingirwa na adui na unapigwa kutoka kwenye ngome, kuna vitu utaviona. Kama ni mwanafunzi, nisikilize, naongea na level zote. Kila unapoifika karibu na mtihani unaumwa, mitihani ikiisha afya inarejea. Au unafanya jambo kwa bidii zako zote na kwa maarifa na kwa usahihi, halafu matokeo hayatokei vile ulivyotarajia. Mwingine unalima vizuri kabisa, ghafla unashangaa Wamasai wameingiza ng'ombe kwenye shamba, wakati ndio mazao yanafikia karibu na kuvunwa, majamaa yameingiza usiku, unafika tu wamekula. Hey. Sasa hivi mimi nina balaa. Jua hayo mashambulizi yamewekwa na adui na yako kwenye ngome. Kuna jemedari anafuatilia na anashughulika na maisha yako kuhakikisha ufanikiwe. Nakumbuka mtu mmoja, siku tumeenda harusi yake, nilikuwa niko Mbeya, afisa mmoja kashona nguo, fundi kakosea. Siku ya harusi asubuhi saa 4 dobi ananyosha koti kaunguza, hapo likaungua ambapo hawezi tena kuvaa. Sema la kwanza fundi kakosea. Yaani kila unaona hii imekuwaje? Jamaa, sasa inabidi mfanye mtafute kuliwe koti la harusi uweke lako. Na limeungua hapa chini. Yaani pasi kang'ang'ania pale ikakata. Ndio bwana harusi yuko saluni. Akapeleka nguo kwa dobi. Dobi kaunguza suti ya harusi. Tuko kule tunamsubiri bwana harusi, suti imeungua. Nisikilizeni wapendwa. Kuna mambo yanayotokea kwenye maisha yetu hatupaswi kuyaona ni ya kawaida kawaida. Mara nyingi tunamrahisisha adui. Nisikilize, adui mara zote anapenda tusijue kama yupo. Adui anajificha, anatusoma, anajua udhaifu wetu uko wapi, halafu anataka kutushambulia. Biblia inasema hivi, hatuachi kuzijua hila zake. Na ndiyo maana ninakufundisha mambo haya, ujue kuvipiga vita vya kiroho, nawe uwe mshindi. Hata ukiwa peke yako, uko porini bado ni mshindi, uko nyikani bado ni mshindi. Nisikilize, kuna wakati utajisikia mkavu, hujisikii kuomba, lakini nikuambie, kama unajua namna ya kuvipiga vita vya kiroho bado utaibuka mshindi. Kuwe kunaeleweka, kuwe hakueleweki. Kwani nafikiri siku zote mimi nina nguvu za kuhubiri hapa? Kuna wakati madhabahu inaiona ni ngumu, sioni cha kusema, lakini ninajua kitapatikana tu. Adui hawezi kuzuia. Kwa sababu gani? Biblia inasema katika mambo yote sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Tikisa mwenzako, mwambie acha uvivu uvivu wewe. Mwambie piga kwata sawa sawa. Hey. Mwambie acha uzembe uzembe. Mwambie acha kumumunya mumunya maneno. Mwambie acha kulialia. Vitani hatulii, tunakomaa, tunalia lakini hatutupi silaha chini. Teka, mwambie jirani yako, pigana kiume, usiweke silaha chini. Hata kama mambo hayaendi, Tutakufa na mtutu tumenyeshea maadui, tutapiga hata kama mambo hayaendi. Silaha zangu bado nitazielekeza kwa adui. Sitageuza msimamo hata kama mambo hayaendi. Sitageuza msimamo hata kama sina pesa. Sitageuza msimamo hata kama naumwa. Sitageuza msimamo hata kama mbingu naona kana kwamba zimefungwa, bado nitasukuma mbele. Mwambie mwenzako kaza mwendo. Hey! Eh? Mwambie mwenzako safari ya mbinguni sio ya kudekadeka. Kadekee kwa babu yako, kadeke kwa baba wanakubali wadekaji.